Na Yesu, kisha chukua sadaka anakwambia tembea na Yesu. Hasa njoo msikitini, chukua ndizi imetoka salamu, ambia salamu alaikum warahmatullah, imam, alafu nyosha ndizi, ambia Waislamu asitoke mje. Leo Bwana Mtume Muhammad amenitokea, kaniletea ndizi Waislamu, atakayenunua atapata janna Firdaus. Utawasikia mjadila, funga madirisha, funga milango, funga mlango. Huyu mpaka atoke dalili, huyu wapi yeye na ndizi Mtume wapi? Funga milango. Baada ya saa 2 uimamu unaenda kulima viazi. Wewe unafanya dini ya fiksi ya dini ya kudhulumu watu hii. Hii dini mtu anatoa kwa hiari yake. Hii dini mtu anatoa, anajua hiki ninachokitoa kwa mafundisho ya Bwana Mtume nitalipwa. Jamani, kweli au sio kweli? Ndio. Hakuna ujanja ujanja wa kumtapeli mtu, hakuna. Wewe unataka kuuza kanisa, unawatapeli watu. Leo unaona hii nafasi haitoshi, utafute sehemu nyingine ya kufanyia ibada. Unataka kuuza kanisa, msikiti unaweza ukauza. Mlishawahi kuona imamu kauza msikiti? Uuze msikiti wewe wa baba yako? Wewe ukitaka kwenda akhera mapema, waambie msikiti baada ya Isha, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, tumeona watu hawaswali sana, kwa hiyo tunauza msikiti. Utaambia kauze nyumba ya baba yako, kauze nyumba ya baba yako, sio hii tena. Watakuteremkia vijana wadogo wadogo tu hao, vidogo tu vitakusomea hilo hilo hilo. Hawa watoto wa sasa hivi wa Kiislamu wamechangamka. Wewe kama unabisha, Nabii Ibrahimu si aliota ndoto, anataka kumchinja nabii nani? Ismail. Ndio siku inayokuja baada ya siku 5 6. Ibrahimu akamwambia mwanaye, ya Rabbi, akamwambia kapata ufunuo, anamwambia mwanaye, mwanangu, leo nimeoteshwa, Mwenyezi Mungu ameotesha nikuchinje baba. Akamwendea mtoto wake Ismail, akamwambia unasemaje mwanangu? Unajua mtoto alisemaje? Fanya baba Allah alivyokuamrisha, utalikuta inshallah. Fanya. Sasa wewe amka na mumeo, si mna mitoto ndani ndani, alafu amka na baba na mumeo, mwite wewe Juma njoo. Mnasemaje? Kwanza tuamkie shikamoo, sikia baba. Sasa Juma, mimi leo baba yako nimeota na kuchinja, kwa hiyo unaonaje nitimize ndoto? Utalisikia tu, kamchinje baba yako. We baba una we fala ni kamchinje baba yako. Kuna kuchinjana ovyo ovyo hapa, kuna imani ya kuchinjana hapa. Hawa wewe hawa. Lakini angalia Allah alivyokuwa anatisha. Angalia hafidhi Qur'an, kuna mtoto anahifadhi juzu 30, mwingine juzu 10, mwingine 15. Alafu hivi mtoto unaviona hivi inakusomea sura Al-Fatiha mpaka mwisho. Haki ya Mungu, Qur'ani